Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaweza tukaenda kidogo mpaka ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nisikie vizuri hilo neno. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Fungu la 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Fungu la 11, akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Nahisi hapa kama amesema ukweli. Ngoja nirudie kidogo. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Ni kana kwamba Adamu anamlaumu mwanamke aliyempa matunda. Lakini ukweli ni kwamba hapa anayelaumiwa ni Mungu. Hii kauli iko vizuri kabisa. Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa. Kwa hiyo wewe ndiye umekosea kunipa huyu mwanamke. Anamalizia kwa kusema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Fungu la 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Natamani niseme maneno haya ndugu zangu. Huu ndio mwanzo wa kifo. Kwenye Biblia inaeleza kwamba mwanadamu alipoumbwa aliumbwa akiwa hana asili ya kufa, na huo ndio kweli. Lengo la Mungu kutuumba alitaka tuishi milele, tusingekufa. Ila kulikuwa na mti kwenye bustani ya Edeni unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamwambia mwanadamu ambaye ni Adamu na mke wake, ndugu zangu, siku mkila hili tunda mtakufa. Tena Mungu alitahadharisha kabisa vizuri. Na kama tungekuwa tunasoma vizuri hii Biblia, hata mtu anapokufa tusingekuwa tunajiuliza maswali kwa nini? Hii kwa nini ingejibiwa na hili fungu, siku mkila mtakufa. Na Biblia inasema wakala lile tunda, mwanamke akala, alafu akampelekea na mume wake akala. Hapa ndipo walimu wa theolojia huwa tunapata njia mbili tofauti. Wako wengine wanaosema hili tunda lililoliwa ni tunda kweli kweli, walichukua tunda kwenye mti wakala. Ila wako wanatheolojia wengine wanasema hapana, halikuwa tunda, walizini. Kwa hiyo haukuwa mti, na hiyo bustani ndiyo ilikuwepo, ila sio mti, ni mti tu wa katikati, walizini. Nikuombe tu rafiki yangu uliyeko mahali hapa, lifute hilo kichwani. Biblia inaposema mti, anamaanisha mti, na mtu ni mtu. Yaani mwandishi wa Biblia anajua tofauti kati ya mti na mtu, lakini alisema huu ni mti. Wakachukua matunda wakala. By the way, hata kama walizini Adam na Eva, hii ndoa ilihalalishwa hata kabla ya dhambi. Wakaambiwa zaeni mkaongezeke. Wangezaaje bila kukutana kimwili?
Na sasa leo tupo wengi ambao Biblia tunapoisoma tunaenda haraka, tunasema hawakula tunda ila walikutana kimwili. Hapana, si kweli. Kwa sababu chanzo cha dhambi ni mahali hapo, anasema walikula lile tunda. Yako mambo mawili ya msingi ambayo mwanadamu leo hawezi kuyajua, na mimi naomba niyapitie kwa haraka. Jambo la kwanza, mwanadamu hawezi kujua uhalisia wa chanzo cha kifo. Ndio maana leo hata mtu akifa, yani hata kama mmeona amegongwa na gari, lazima tu watu watasema wamemloga na nyumba yake alivyokuwa ameianza, lazima tu angemmaliza. Yani tunatafuta tu kakona tu ni nani tumtupie hii lawama. Kwa nini? Wengi hatujui chanzo chake. Lakini marafiki zangu mlioko mahali hapa, chanzo cha kifo ni dhambi. Kama uko nami sema amina. Dhambi ndiyo inatufanya wanadamu tufe mpaka leo. Sio mchawi, sio mwanadamu. Lakini wengine wameenda mbali, wanasema chanzo cha kifo ni Mungu. Ndio maana unaona tuna hizi kauli tunasema tulimpenda, lakini Mungu amempenda namna gani zaidi. Kwa hiyo Mungu yeye akiwapenda watu anawaua, akiwapenda anaua. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu akiwapenda watu anawaongezea siku za kuishi. Mungu akiwapenda watu anawafundisha mambo ya kufanya. Lakini pia jambo la pili ambalo mwanadamu hajalielewa ni ufumbuzi wa tatizo la kifo. Hata hapa nikiwauliza ndugu zangu, nani anayejua mwarobaini wa kifo? Kwamba tukifanya hivi hatutakufa. Habari mbaya ni hii, vaa matunguli kadri uwezavyo, ila utakufa. Kuna wajuzi wa kuyavaa humu. Hata humu nikisema tusimame niwaombee yadondoke, mtashangaa. Mnaweza mkashangaa hata tuliokaa huku mezani watumishi na sisi linadondoka. Matunguli, watu wana hofu ya kifo. Na unaweza ukayavaa hata 800, hata 1000. Saa ikifika ya kufa, unakufa. Na kifo hakina jasiri. Ndio maana nikasema hata huku unaweza washangaa tunguli inadondoka. Yaani hata mimi hapa ninayehubiri ikatokea Mungu akasema, Pastor Bihene, tulia kidogo tuongee, baada ya nusu saa utakufa. Unaweza ukashangaa nadondosha microphone inaanza kuwaza sasa tunaanzaje mahali hapa. Huwa nawaambia mahali fulani niliwahi kushuhudia kwa macho yangu tukiwa tunaendesha msiba kama hivi, ambapo mama mmoja alikuwa amefiwa